Amina. Kwanza kabisa naweza kusema tangu nilipokutana na neema hii ni mambo mengi. Yaani nikianza huwa ninakosa muda, nikisema nisimame nawaza nitaanza na kipi. Ni vitu vingi sana tangu nifahamiane na Baba Prophet, tangu nifahamiane na Apostle Aston. Ni vitu vingi ambavyo nimekutana navyo tangu tukiwa Dodoma. Nakumbuka wakati tuko chuo waliwahi kufika chuoni. Walipofika chuoni walikuwa wanafanya ibada upande wa UKWATA, USSF, yes. Walikuwa wanafanya ibada kule. Kwa hiyo wakafanya ibada wakamaliza. Nilikuwa na rafiki yangu, tuliposikia kwamba wamekuja, nilikuwa nina mazungumzo na Mwalimu Devi ya urafiki. Kwa hiyo alikuwa ananiambia kwamba watumishi watakuja, ukipata muda wahi ufanyeje, uonane nao. Kwa hiyo mimi nikamsisitiza rafiki yangu, nikamwambia hebu twende. Kipindi hicho ninakumbuka nilikuwa ndo nimechaguliwa kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo waga nilikuwa kama vile nasema Mungu wangu mambo gani? Yaani wamenichagua mwenyekiti na endeshaji wanaume na wanawake huko. Nikawa nina uoga na hofu, nikamwambia rafiki yangu yule twende. Tumefika, hatukujielezea nini tunataka. Watumishi wa Mungu akatuambia simameni hapo, mnahitaji nini? Yaani ile hata hatujataja, hatujasema tuseme kile ambacho tunakihitaji. Wakasema nyanyueni mikono juu. Tumenyanyua mikono juu, kitu ambacho mimi tangu nazaliwa waga nilikuwa nasema siwezi, ni kwamba nianguke chini. Whether ni nguvu ya Mungu inaniangusha, whether ni mapepo, yani nisema yani mtu anaangukaje chini? Yani nilikuwa najiuliza, yani mtu anawezaje kuanguka? Sasa mbaya au nzuri zaidi, Mungu akanishangaza. Kitendo cha kunyanyua mikono, yani walitamka neno moja tu, tukarushwa huko. Nikashtuka nikasema hichi kitu kila siku mimi sije kuingia kanisa nikaombewa nikaanguka. Yani nashangaga tu watu nasikia wanalipuka na mapepo na waangalia wako na by the way kuna kipindi tulikuwa tunaenda tunawafungua watu kabisa na mapepo. Lakini ukiniambia kwamba mimi kwamba Neema utakuja kuanguka, hamna. Yaani hata nikiona ile watumishi wa Mungu walikuwa wakipuliza watu wanaanguka, nasema hivi hao wanaanguka nini kinawaangusha? Yaani najiuliza ni nini kinakuwa kimewaangusha? Upepo. Mbona upepo unavuma huko kote, lakini yani nini kinakuwa kimewaangusha? Nilivyoangushwa sasa, sikuangushwa tu ili kudhihirisha kwamba ni nguvu ya Mungu. Tuliomba tukiwa pale. Watu wakaanza kuingia kusoma kwa sababu ni madarasani. Tuko tunaomba. Nikamshika mkono rafiki yangu, lakini mikono inatetemeka wakati wote. Tukatoka nje. Tulitembea mpaka kufika kwenye dormitories, tuko tunaomba. Tunanena kwa lugha mpaka najishangaa. Tumefika kwenye chumba chetu. Chumba chetu tulikuwa tumekaa, bahati nzuri wote ni Wakristo.
Yes.
Tumefika kwenye chumba chetu, moto ule wa kuomba unaendelea. Kwa hiyo tukajikuta tunaendelea kuomba, wakashangaa, humu ndani kuna nini? Room yote waliokuwepo wakajikuta wote tu wanaungana na sisi tunaomba. Waliokuwa wamelala walisubiri tulipomaliza, waliamka wakaomba.
Oh, wow.
Kiasi kwamba hata wale watu waliokuwa nje wakawa wanapita kwenye hii room leo kuna nini? Kiukweli ile nguvu ya maombi iliyoingia ilikuwa ni shauku yangu moja kubwa ambayo nilikuwa naitafuta.
Wow, wow, wow.
Nilimshukuru Mungu na nikawa namwambia Mungu, nakumbuka nilikuwa namsumbua mama naambia hivi huu moto unautunzaje? Kwa sababu pia ndio kama hivyo nakwambia watu wengi wanapotea kwa sababu hawana fundisho.
Yes.
Lakini ukipata fundisho sahihi anakuelezea namna ya kutunza huu moto. Kwa hiyo nilikuwa najengeka hivyo, nikajengeka. Na kitu cha pili ambacho kilinifanya kweli kabisa nikasema hapa sihami, yani siondoki. Yani siondoki RGG, siondoki kwenye neema hii.
Yes.
Nakumbuka Baba Prophet mwaka 2022 nikiwa niko Pwani kazini. Zikatoka hizi ajira tuombe.
Yes.
Nikasema sasa mimi naombaje? Kipindi hicho tulikuwa tumeshaanza mahusiano na mwalimu.
Yes.
Sasa mwalimu akawa amesema kwamba tutaenda kuishi Dodoma. Na mimi nikamwambia ndio tutaenda kuishi Dodoma. Baadaye wakati tukiwa tunaendelea na maombi tukasikia tubaki Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wote kwa pamoja tukaambizana tubaki Dar es Salaam. Na bahati nzuri na Baba Apostle na mama wakatuambia wanaona tunabaki wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Sasa nikamwambia Mungu, niko Pwani, niko kikazi, nitaacha kazi, nitafanyaje?
Yes.
Ajira zipo toka. Nikampigia baba simu. Nikamwambia baba, ajira zimetoka, lakini kiukweli sina moyo wa kuomba, naogopa. Naogopa nikiomba nitapata wapi? Yaani najua hawa wana mtindo wa kuturusha vijijini mbali. Kiukweli kwa wale ambao wamesoma wanafahamu TAMISEMI. TAMISEMI kukupangia mjini is not easy.
Yes.
Yaani wanakurusha vijijini huko. Nikasema na mimi nikisema niende vijijini na ndoa yangu na huduma, kwa sababu tulimwambia Mungu tunataka kubaki Dar es Salaam kwa sababu ya huduma, hakukuwa na reason nyingine.
Ni huduma ndio itatufanya tubaki Dar es Salaam.
Yes.
Sasa kipindi ambacho tu baba akanijibu akaniambia hivi, nakumbuka hayo maneno, aliniambia wewe si mtoto wa Mungu, kwani haiwezekani wewe kupangiwa mjini? Nikavuta pumzi nikamwambia inawezekana, lakini kiukweli moyoni nilikuwa nasema Mungu namjibu baba kwa sababu ni baba.
Oh.
Ile imani ilikuwa haijajengeka.
Yes.
Tuka apply mwaka, ninakumbuka baba pamoja na kuniambia kwamba omba mjini. Nilienda nikasema, nikamwambia mtu naomba tu ni apply niombe popote. Aka apply, sikupata ule mwaka 2022. 2023 nikasema sasa niombe. Kwanza hii hapa hii iliyotoka ndio ilikuwa 2023. 2024 ambayo sasa ndo tuliomba. Nakumbuka lile neno la baba likajirudi. Posti zilivyotoka, kabla ya posti zilivyotoka, nakumbuka Mwalimu Devi alinipigia. Akaniambia hivi, ninaona unapangiwa Dar es Salaam. Nikamuitikia kama kawaida, maana najua wizara inaweza ikafanya vitu. Kiukweli naongea yani kulikuwa hakuna imani ya kwamba mimi ninaamini kwamba ninaweza nikabaki Dar es Salaam.
Yes.
Sasa baada ya hapo nikabaki na nitafakari. Huyu leo kaniambia, baba aliniambia, nikakaa chini, nataka nimfundishe mtu. Unaweza ukaambiwa maneno na watumishi wa Mungu, uweze kusimama wewe kama wewe. Kuna vitu usiposimama wewe, hata kama mtumishi wa Mungu alikutamkia, havitatokea.
Yeah.
Na ndicho kilichokuwa kwangu.
Sure.
Nikakaa chini nikajitafakari, baba ameongea, watumishi wa Mungu wameongea hapa, na watumishi wa Mungu wawili tayari wameshaongea na baki Dar es Salaam. Mimi ninaamini nini? Nikasema Mungu hapa sasa nikifikiria kwa haraka haraka, nina mafundisho kweli mengi ya imani nimesoma, lakini kuna kiwango mimi naona kama bado sijapiga hatua, nahitaji kujifunza. Nikamwambia Mungu ninaomba unisaidie. Nikaingia kwenye maombi. Niko kwenye yale maombi, roho yangu ikaanza kuliamini lile neno. Lilipoliamini lile neno, zile posti zilivyotoka vile, nilipata ujasiri wa kutuma. Yaani wakati wengine wanachagua mikoa mingine mbalimbali wakiamini kwamba ukiomba Rukwa utatumwa Dar es Salaam. Mimi Roho wa Mungu aliniambia andika Dar es Salaam.
Wow.
Nikaandika Dar es Salaam. Na ulikuwa unachagua hiyo miaka mingine ya nyuma yote ulikuwa unachagua hadi mikoa mitano. Lakini mwaka wetu unachagua mkoa mmoja.
Moja.
Nikasema hii fursa siikosi. Na baada ya kuapply nikajikuta nina nguvu, nina uwezo wa kuomba, kutamka na baki hapa. Na hata nilipitia vitu vingi hapo, lakini kwa kufupisha ni kwamba lile neno nililotamkiwa nililifanyia kazi. Baada ya kulifanyia kazi nimeona matokeo. Leo si mnaniona niko Dar es Salaam.
Amen.
Nimetoka kule. Niko Dar es Salaam, nafanya kazi Dar es Salaam, na bado tunatoka kule tunakuja huku.
Oh, wow, wow, wow.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Praise God. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu ameongea vitu vingi kwa habari ya ushuhuda wake binafsi, na ningependa kuongea na mtu ambaye anatutazama majira. Inawezekana kwamba ni mtu ambaye umestruggle sana kupata ajira. Kuna watu ambao wamezunguka na bahasha mpaka bahasha zimechakaa. Neema iko mahali hapa kwa sababu tumeona watu wengi Mungu amewapa kazi.
Amen.
Unahitaji tu kibali. Kuna wengine ni giza tu, yani mtu ana struggle, anahangaika, anahangaika maofisi, asha apply zaidi ya ofisi hata 10 na hajawahi pata kazi, hata kuitwa hajaitwa. Kwa hiyo sisi tunapenda kukualika uweze kuhudhuria siku ya leo kwenye ibada. Naamini ya kwamba mkono wa Mungu upo kwa ajili ya kukusaidia na kukuinua zaidi.